Mtoto na unitake lazi unaambiwa. Wakati alivyofunga ndo wa kwanza kulifunga lile goli, wallahi nimekwanza nikaruka soti nne. Utajua mimi kizee? Ala, utanijua mimi kijana. Soti nne, taa moja, taa mbili, ya tatu, ya nne mpaka watoto kuja kunikamata. Sio basi bibi tulia. Hatari. Katukimbia kwa sababu hajafungua mlango. Angetufungulia mlango. Au naogopa mbuzi, naogopa watu wafupi, au mijeneza waliona wapi? Wangefungua kwanza afike waone. Je, mijeneza ipo? Watu wafupi wapo? Kwa nini wasingefungua? Wameogopa. Hiyo mimi hainipi shida. Wallahi hainipi shida. Si akija tu tunamuweka kama kawaida. Tumechukua, tumeweka wa. Ubaya ubwela umesimama. Waswahili wa zamani wanasema ubaya ubwela, kusudi giladi, kininyima choo na kunyima maji.
Wacha we.
Yani hiyo ndio mtindo. Ukininyima choo ni maji, toka na aibu. Ukilijua lako la mwenzio ulijui. Kwa hiyo wao wamejua lao, wetu sisi halijui. Lazima ogopa. Na wallahi wangetufungulia mlango wale. Geti ile wangefungua, mwaka wangecheka sana. Na bado.
Sema ukweli we bibi.
Wallahi lazima tutakutana tu. Lakini wakimuona mwenzake kapanda, anamshika mguu, anashika. Safari hatushiki hata kidogo. Salamu zao ziwafikie. Imetoka, imekula kwao.
Alisema Waarabu lazima wakae katika dimba la Benjamin Mkapa, lazima tuwafunge. Kama Young Africans tuliwapelekea watu wafupi na mbuzi, Waarabu tumewapelekea watu warefu, ndio maana tumeshinda.
Hatari hiyo. Kwa sababu nakwambia hivi, wao sio waliona wameogopa mbuzi na wameogopa watu warefu. Shukrani, kumbe wanatuogopa. Kumbe wanatuogopa. Waliona watu wafupi na watu warefu na mbuzi. Ukilijua lako la mwenzio ulijui. Kwa hiyo wao wamejua lao, wetu sisi halijui. Lazima ogopa. Na wallahi wangetufungulia mlango wale. Geti ile wangefungua, mwaka wangecheka sana. Na bado.
Sema ukweli we bibi.
Wallahi lazima tutakutana tu. Wale si kama cha mtoto.
Kumbe mlikuwa mnawafunga.
Wale tele tumwakea kabisa watu wametupatano, sisi tungewapa 7 2 zile za zawadi yao ya kupeleka katika uwanja wao.
Nani alimkimbia mwenzake?
Yanga katukimbia.
Yanga kakimbia. Una maana gani?
Katukimbia kwa sababu hajafungua mlango. Angetufungulia mlango. Au naogopa mbuzi, naogopa watu wafupi, au mijeneza waliona wapi? Wangefungua kwanza afike waone. Je, mijeneza ipo? Watu wafupi wapo? Kwa nini wasingefungua? Wameogopa.
Ubao ubwela uko unaendelea.
Ubaya ubwela umesimama. Waswahili wa zamani wanasema ubaya ubwela, kusudi giladi, kininyima choo na kunyima maji.
Wacha we.
Yani hiyo ndio mtindo. Ukininyima choo ni maji, toka na aibu.
Maneno ya kizamani hayo.
Maneno ya kizamani hayo. Lalae usimwamshe, ukimwamsha utalala wewe. Kwa hiyo wale wametuamsha. Baadhi kutupa tano wametuamsha. Sasa hivi tuko imara. Kazi kwao.
Una wachezaji wazuri.
Sana. Ukimwangalia Kapombe, ukimwangalia Shabalala, ukimwangalia Mpanzu, ukimwangalia Kibu, ukimwangalia, yani squad si mengi.
Inakupara mpaka mwenyewe.
Raha, yani na furaha nakwambia, balaa nakwambia, yani wewe siku ambayo walioshinda nikanunua kreti 2 za soda kuwapa watu zawadi.
Siku ya Simba na Almasi.
Ya.
Ah, kumbe.
Unaambiwa alalae usimwamshe, ukimwamsha utalala wewe. Yani nilikuwa na furaha kupitiliza. Nimefurahi mpaka leo bado na furaha yangu. Uone mpaka naumwa mafua, lakini yote furaha ya Simba Sport.
Simba Sports.
Yani na furaha kindaki kindaki, yani sijui nikafanyeje wale watoto. Lakini nawaombea dua, Mwenyezi Mungu afanye wepesi.
Mchezaji gani ambaye unampenda Simba Sports Club? Anakufurahisha na kuparaa muda wote.
Mpanzu, Kibu, Kapombe, huyu
Chazi wa.
wa
Anafanyaje?
yani wa
Juzi ilikuwa ya
Juzi hiyo akifanya wai wa hatari.
muda huo sasa huwa anafunga goli, ulikuwa unashangiliaje?
Wewe mtoto nakutaka lazi. Mtoto nakuta unitake lazi, unaambiwa. Wakati alivyofunga ndo wa kwanza kulifunga lile goli, wallahi nimekwanza nikaruka soti nne. Utajua mimi kizee? Ala, utanijua mimi kijana. Soti nne, ta moja, ta mbili, ya tatu, ya nne mpaka watoto kuja kunikamata. Sio basi bibi tulia. Hatari.
Mambo ya wa.
Wa huyo. Yaani ule wa achana naye.
Kumbe alichelewa kuja Simba.
Alichelewa, sasa tumechelewa sana kumtafuta, lakini madhali kaja tumemkamata. Ai, hatari ule mtoto. Kwa magoli ya kutenga tu yule yuko vizuri sana.
Mmechukua bilioni 30 za Mama Samia Suluhu Hassan kwa mabao mazuri ambayo mmefunga.
Na kama ninavyokuambia, na sisi tunataka tumlipe, tukampe faida yake. Ile mama amefurahi kwa sababu kila siku tuna miaka tuseme, amna Simba amna Yanga, kila mmoja hivyo yanishia kati. Lakini mwaka huu kama ninavyoahidi na kuahidi Mama Samia, na kuahidi Mama Samia kokote ulipo. Kwanza nasema mama, ulipambana wanawake wenzio kuwapa tension vizuri. Hakuna mwanamke ambaye anaenda ovyo. Unamwona mama? Unamwona mama yule? Unamwona? Anapambana na maisha. Yaani yote Mama Samia. Ukimwona mama yuko legelega, mtendo yuko legelega, basi huyo wallahi hayupo katika imara Mama Samia. Lakini Mama Samia kaelimisha wanawake wenzie wengi sana. Anakwambia fanya kazi, hapa kazi tu. Usipofanya kazi uli. Mama Samia tunamshukuru sana. Yaani Mwenyezi Mungu akujalie. Mimi bibi kwanza nakupa salamu zangu. Yani umetufanyia jambo lenye maana sisi watu wazima, alhamdulillah, vijana wetu alhamdulillah. Mungu akuweke mama, akuweke dunia leo mpaka kesho mlikiama, kwa sababu umetufanyia mambo mazuri, umetupa mama yetu, umetufanyia mambo mazuri, umetupa hekima nzuri. Hakuna mtoto asema bwana ana njaa. Ukilala na njaa lawe mwenyewe, lakini ukiwa imara wa kutafuta, Mwenyezi Mungu anakupa. Mama Samia oye!
Mitano tena.
Mama Samia oye! Mama Samia oye! Mama Samia oye! Uliko inshallah Mungu akujalie leo mpaka kesho.
Bibi, kwa nini sio Young Africans, sio shabiki mwana, sio mwanashabiki wa Young Africans, sio Simba Sports? Uliona nini mpaka kuwa shabiki wa Simba?
Mimi toka nizaliwe baba yangu alikuwa kiongoza mwenyekiti wa michezo za asili. Kwa hiyo unaambiwaje, asili inakwenda asili. Kwenye mimi toka udogo sisi tuseme kwamba ni yangu yote kizawa chote Simba. Hatuko kwenye Yanga, tuko Simba wote. Vizazi wote Simba. Kwa hiyo nashukuru sana.
Bibi, mmeenda kucheza mchezo wenu wa Simba dhidi ya Almasi, Simba dhidi ya Stellenbosch wa Afrika Kusini. Wengi wao mlitamani Simba kukutana na Zamalek, wote mkutane tena na Waarabu, lakini imeshindikana. Mchezo utakuwa namna gani?
Mchezo mzuri sana. Mchezo mzuri kama unavyojua, kuchukua hapa kuweka pale. Ukichukua wa, umeweka, umechukua wa. Hiyo mimi hainipi shida. Wallahi hainipi shida. Si akija tu tunamuweka kama kawaida. Tumechukua, tumeweka wa. Yani hatuna wasiwasi, tuko imara, tunamsubiri kwa hamu.
Afrika Kusini
Aje tu tena, aje kwa adabu nzuri. Akija vibaya tunamlamba 5 6. Aje, unajua aje vizuri, aje kiheshima. Sio Simba umuingie tu mradi Simba umuingie kicha kicha, atakutoa nduki. Kwa unavyojua tena hatari. Kwa hiyo aje vizuri kiheshima. Akija vizuri kiheshima tunaweza tukampa 3, tukamwambia nenda ukatusubiri.
unaitwaje? Stellenbosch sema.
Ne?
Wanasema Stellenbosch.
Mimi siwezi. Kwa sababu kidogo mna hitilafu ya meno.
Tuma salamu kwa Young Africans, mmeenda nusu finali klabu kombe la shirikisho barani Afrika.
Mimi nawaambia tu na wao sio bwana, sio hatuna maneno mengi. Nawatakia hali njema, tushikane vizuri, ila wao ushirikiano hawataki.
Yanga ushirikiano hawataki. Ungekuwa kama ushirikiano upo, naona tungeenda sawa, lakini wakimuona mwenzake kapanda anamshika mguu, anashika. Safari hatushiki hata kidogo. Salamu zao ziwafikie, imetoka imekula kwao hiyo.
Young Africans imekula kwao.
Imekula kwao. Hiyo imekula kwao. Na hivyo nakwambia hii ligi asiposimama vizuri tutachukua sisi.
Mpaka ligi kuu.
He?
Kumbe mmejipanga Simba.
Naambiwa sio mchezo, we mtoto sio mchezo. Simba mwaka huu hatari. Kama unavyoona bahari ikijaa na kupungua.
Kwa Yanga hawana chao msimu.
Hawana chao, tena watulie. Nishakwambia watulie. Wale.
Nini kinakupa jibu?